Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Ni mimi wenu mpendwa Eunice Njau. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tuko katika kipindi chetu kizuri Eunice Ministry. Tunaenda kujifunza vitu vingi vizuri. Kwa siku ya leo tutajifunza aina za wanadamu. Aina za wanadamu, personalities. Kuna aina nne za wanadamu duniani. Kwa tutaenda kuangalia wapo wanadamu aina ngapi. Nitawataja ni aina ngapi, lakini kwa siku ya leo tutajifunza aina moja tu ya wanadamu. Lakini kabla ya kujifunza aina ya kwanza, naomba niwataje hao wanadamu ni aina ngapi. Aina ya kwanza yupo sanguine, aina ya pili yupo melancholic, aina ya tatu yupo choleric, aina ya nne yupo phlegmatic. Kwa siku ya leo tutajifunza aina moja tu ambaye ni sanguine. Tutaangalia sifa za sanguine yukoje, ili uelewe kama mfano umemuoa sanguine utaishije naye, na kama umeolewa na sanguine uzijue sifa zake na uelewe yukoje. Sanguine ni mtu ambaye anapenda kuongea sana. Sanguine sifa yake moja, anapenda kuongea sana. Sifa yake ya pili, anapenda kucheka na anacheka kwa sauti. Sifa ya tatu, anapenda kukaa sehemu yenye watu, yaani hawezi kukaa peke yake, anapenda kukaa na watu wengi. Sanguine hajui kuficha hisia zake. Hiyo ni sifa ya nne. Sanguine anapenda kuelezea story, hachoki. Yaani anaweza akarudia story mara ya kwanza, akarudia mara ya pili, akarudia story ile ile moja mara ya tatu, mara ya nne. Sifa nyingine ya sanguine, yeye anapenda kuongeza chumvi. Yaani kitu akikisikia mahali, yeye anaongezea chumvi. Hajui kuelezea kitu kilivyo, anapenda kuongeza chumvi. Hiyo pia ni sifa ya sanguine. Sanguine ni mvivu. Sanguine ana furaha sana. Ana sifa tofauti tofauti. Sanguine ni mvivu, pia ana furaha. Na sanguine yeye anapenda watu. Sifa nyingine ya sanguine, anapenda sherehe. Yeye anapenda sherehe. Asisikie mahali kuna sherehe, lazima aende. Anapenda sherehe. Kwa mfano hata kama kuna harusi sehemu hajaalikwa, huwa inamuuma sana, kwa sababu kwa kawaida yake anapenda sherehe. Anapenda sifa. Anapenda kupendwa. Akifanya kitu kidogo anataka umsifie sana na umwambie nashukuru, umpe sifa nyingi. Pia sanguine ni mtu ambaye anapenda rangi za kung'aa. Kwa mfano anapenda yellow, anapenda blue, anapenda orange, anapenda na red. Anapenda zile rangi za kung'aa. Na pia sanguine mkiwa kwenye sherehe ni wale watu ambao anakuambia hebu tufanye kitu fulani, alafu yeye hafanyi. Kwa mfano mnapika kwenye sherehe, alafu mpo na sanguine pale, anawahamasisha kweli kweli, lakini yeye hatafanya. Anakuwa anawaambia hebu tupike jamani, hebu tufanye haraka haraka, chakula hakijaiva, wageni wanafika, lakini hatagusa. Nyie mtafanya vyote, lakini atakuwa anahamasisha, anakaa kama anasimama, anachukua sufuria, hebu shika iwe kabandike, mimi naleta hiki kitu fulani. Anapenda kuhamasisha, lakini yeye hafanyi. Hajui kusoma mazingira. Anapenda kujisahaulisha. Labda alikukosea, lakini hataki kukuomba msamaha. Anajisahaulisha, alafu anakuja, hajui kusoma mazingira umekaaje siku hiyo. Yeye anakuja labda na utani wake, hataki kujua ikoje, anajisahaulisha. Kingine, sanguine hajui kusoma watu. Aendagi na kusoma watu, kwamba leo hajui kwamba hapa mahali nimefika inabidi nisome huyu mtu leo yukoje.
Leo niingieje hapa? Yeye akiingia tu ni kelele moja kwa moja, hataki kujua kama umetulia, labda unatafuta utulivu, uko kwenye maombi, uko kwenye faraga peke yako, yeye hataki kujua. Anapenda hiyo uchangamfu na ajui kama anakosea, lakini ana makosa mengi sana sana sana. Huyo ndiye sanguine. Sanguine ni mtu ambaye anajisaulisha akikukosea, lakini ukimkumbusha ni mtu mwepesi sana kuomba msamaha. Sanguine anapenda umbea. Mahali palipo na umbea haumtoi hapo sanguine. Unamkuta yuko ndani kabisa na anaweka na maji anakunywa ili aendeleze umbea. Pia sanguine ni mtu ambaye hapendi mpangilio. Sanguine huweka vitu vyake rafu rafu tu, anatupa hiki huku, anatupa hiki huku. Unakuta kabatini kwake anapanga ovyo ovyo, yani hapendi mpangilio. Huyo ni sanguine. Anaweza akawa mwanaume au akawa mwanamke. Hizo ndio tabia za sanguine kwa siku ya leo. Zipo nyingi sana, lakini kwa kujifunza hapa tutajifunza aina hizo chache ili uelewe kama una mke ambaye ni sanguine, uelewe kwamba anaweza akawa anapenda sana sherehe au akawa anapenda out sana. Kila dakika anataka yeye aende out, anataka aende vacation, anataka aende hiki. Ujue kabisa hii ni aina ya wanadamu duniani, ni aina moja ya sanguine. Yeye ni sanguine na ndivyo alivyo, ili uelewe nitaishije naye hata katika madhabahu nitaishije naye, maana ni mtu ambaye anapenda umbea. Anaweza akachukua umbea huku, akachukua umbea huku, akachukua umbea huku. Uelewe jinsi ya kuishi na mtu. Ni vizuri sana kujua una aina gani ya mwanadamu au una aina gani ya mtu uliyemuoa, ili uelewe nitaishije naye au nimeolewa na mwanaume wa aina gani, ili ukikuta anagonga huko, anapiga stori na wanawake, anagonga kabisa, usichukie, uelewe mimi mme wangu ni sanguine, nitaishije naye kwa hekima na akili. Ni unaendelea kumshauri, kwa sababu ukimshauri anasikiliza. Anaweza akajisaulisha kama alikuumiza, lakini ana uwezo wa kuomba msamaha. Ukimkumbusha mara kwa mara, anakuwa mwepesi wa kuomba msamaha. Tumejifunza hiyo aina moja ya sanguine ya mwanadamu yukoje, ni sanguine huyo, ni sifa zake hizo, ni nyingi sana sana, lakini kwa leo tutajifunza mpaka hapo. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.